Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu au vitu ambavyo wadau mbalimbali wameanza kuvizungumza huko mitandaoni kufuatia kwa tukio la picha na videos kusambaa huko mitandaoni. Umeona eh? Kuna hizi picha na video zimesambaa huko mitandaoni ambazo zinamuonyesha HAMISA MOBETO akiwa yuko very close na AZIZ KI, na hii bwana sio ya kuficha ficha, ni kwamba ameamua kuweka bayana kwamba ni ndoa ndio kitu ambacho kinafuata katika safari ya maisha yao, kwamba AZIZ KI na HAMISA MOBETO bwana wanatarajia kufunga ndoa hivi karibuni, na wametoa mpaka ratiba ya ndoa yao kwamba itakuwa ni tarehe ngapi na mambo mengine kibao. So wadau mbalimbali wamekuja kureact, kila mtu amereact tofauti tofauti kuhusiana na swala hilo, lakini komenti na maoni yamekuwa ni mengi. Nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba mwezi huu hapa 2000, mwezi huu wa pili ni mwezi wa wapendanao, mwezi wa Valentine. Katika mwezi huu bwana ndio tunashuhudia matukio haya ya AZIZ KI anataka kufunga ndoa. Tumeshuhudia juzi tu hapa Jux ametoka kuoa. Sasa kuhusiana na hii ndoa ya AZIZ KI na HAMISA MOBETO, ambapo watu wengi sana walikuwa wanahisi kama vile labda ni drama tu za hapa na pale, ni kiki na nini, lakini at the end of the day imeonekana kwamba wazi dhahiri shahiri kwamba hawa ni wapenzi. Yani imeonekana wazi dhahiri shahiri kwamba hawa ni wapenzi na sio vile ambavyo watu walivyokuwa wanadhania kwamba eti labda AZIZ KI na HAMISA ni kiki tu za hapa na pale, lakini nope, kweli ni wapenzi na ndoa inakuja kuhappen mnamo tarehe 16 kwa mujibu wa ratiba ambavyo wenyewe walikuwa wameziposti. Umeona bwana, wapo Dubai sasa hivi na video zimesambaa kweli kweli huko mitandaoni. Sasa basi, baada ya hizo video kusambaa, comment nataka nikusomee na maoni ya baadhi ya watu hapa. Kwa mfano, kuna moja kati ya maoni ambayo yametrend sana huko mitandaoni. Kuna mtu hapa anaitwa Bing Kiyeyeu ameandika kwamba sikilizeni wanawake, subiri mwanaume akupende mwenyewe kiasi cha kwamba anachanganyikiwa kabisa. Usijipeleke tu, usijipigishe masimu, tulia tu. Hawa viumbe wakipenda mambo yanatiririkaga tu yenyewe bila hata kuuliza. Hizo meseji nyingi unazotuma hazisaidii wala kubeba mimba hakusaidii. Uwi, tuambie ni mara ngapi jamani? Tuambie mara ngapi tusikie. Just chill. Akikupenda utajua tu. Usijipeleke wala kufosi mambo. Wewe uko naye miaka, ila anaweza kukutana na mtu wiki moja tu akamtekelezea yote yaliyokuwa unayaomba wewe kwa miaka mingi. Oya, tutulie. Kuna bidada ameandika hivyo. Umeona? Haya. Huyu ni mwanadada huyu, naona amekaa akatulia akaamua aweke hiyo comment. Nadhani ina ujumbe mzito kweli kweli ndani yake, na comment hiyo imekuja kusababisha, imeibua hisia za watu wengi, wadada hususan wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna hapa anaitwa Queen J, mwanadada huyu anasema kwamba bwana, tulieni wote tutaolewa. Huyu hapa anaitwa Mama Leila anasema kwamba bwana, mwezi unaisha huu na mambo yananoga alhamdulillah. Kwa mfano kwamba bwana, hatutaki ushauri. Bidada mwingine wamekuja kuandika hivyo, hataki kushauriwa. Kwa mfano kwamba bwana, ukweli mchungu. Kwa mfano kwamba hiki ulichokiandika, huyu ni mwanamke anaitwa Sasha Salum anasema kwamba ulichokiandika mimi ameshanikuta. Kwa bidada hapa anaitwa Pili Midi Ali anasema kwamba wanawake tafuteni mali, habari ya kuchanganyikiwa kwa mwanaume hata kwenye Biblia haipo. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli apunguze ushauri, watu wana mipango yao. Alafu pia mapenzi ni effort za wote wawili, sio energy itoke upande mmoja. Haya, kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, asante sana HAMISA, HAMISA 2 AZIZ KI 0, ndio dakika ya kwanza hii mechi inaanza. Kwa sababu bwana, hii comment itengenezewe billboard kwenye roundabout zote za nchi hii, labda tutasikia. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, she has a point. Kuna mtu ameandika hivyo. So kuna mtu hapa amekuja kumsupport huyu dada ambaye alicomment hiyo comment ndefu akisema kwamba wadada wasubiri, akitokea mwanaume akakupenda atafanya kila kitu unachokitaka na atakuoa na vitu vingine kama hivyo. Sasa usipoweka effort sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikaja tu miguuni kwako hivi hivi. Nadhani kila kitu lazima uweke effort, iwe mapenzi, iwe kupata pesa, iwe maisha, na kila kitu lazima uweke effort. Sasa huyu dada hii comment yake inaweza ikawaponza baadhi ya watu, lakini still Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Music Zone OG amekuja na yeye pia akaweka ujumbe wake ambao umetrend sana huko mitandaoni. Ukipita katika peji mbalimbali lazima utakutana nao. Huu ujumbe bwana, ameposti picha ya HAMISA MOBETO na AZIZ KI, kisha akaandika kwamba penzi la HAMISA MOBETO limeanza kiutani utani tu kama walivyokuwaga Manara na Zailisa. Hamuwezi kuamini bwana, MOBETO na AZIZ KI watadumu sana kwenye ndoa yao kuliko yule aliyemuoaga Mnigeria. Tupo hapa. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Hiyo ni moja kati ya maoni ambayo pia yamepewa headline nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Lakini ukiachana na hiyo, kuna bidada hapa anaitwa Jamila Wilson. Huyu Jamila naye amekuja naye pia kuweka hapa ujumbe wake ambao na wenyewe pia umeenda viral kweli kweli. Jamila yeye amesema kwamba bwana, pia hata mimi leo nimejifunza kitu, angalau nilijua kuzaa kwangu ndio mwisho wa maisha, kumbe bado kuna maisha mengine one day yatanikuta kama ya Hamisa. Yani huyu dada anasema kwamba yeye kuzaa kwake alidhania kwamba ndo mwisho wa maisha, lakini amegundua kwamba kumbe kuna maisha mengine. Kama Hamisa amezaa watoto wawili na ameolewa sasa hivi amepata mwanaume amemuoa hivyo hivyo na watoto wake wawili, basi na yeye pia amepata matumaini kwamba huenda na yeye pia siku moja atakuja kuolewa. Umeona eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuna dada mwingine naye ambaye naye pia amekuja kuweka comment kama hiyo ambayo na yenyewe pia imepata headline, ime make headline sana huko mitandaoni. Huyu anaitwa Scorpion Queen. Amekuja amesema bwana, nilichojifunza hapa ni kwamba kuzaa na mtu sio lazima akuoe. Akaweka kwenye mabano Vanessa. Lakini pia hata kama umezaa mtoto zaidi ya mmoja, unaweza ukapata mwanaume akakupenda na akakuoa. Hamisa. Umeona eh? Huyu dada amekuja kuandika hivyo. Umeona eh? So ni kwamba hicho ni kama vile kikao cha masingo madha bwana, naona leo kimeenda vizuri kweli kweli huko mitandaoni, kila mtu amezungumza la kwake kutoka moyoni kutokana na kile ambacho kimemkuta single mother mwenzao HAMISA MOBETO. Hamisa bwana ameolewa na tunafahamu kabisa kwamba ni mama wa watoto wawili. Hamisa amezaa na Majizo mtoto wa kike, lakini pia amezaa mtoto wa kiume na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni mama ambaye ana watoto wawili, lakini this time around ameolewa tena na AZIZ KI na hawajapata mtoto, lakini pia alishawahi kuolewa na Nigeria yule, sidhani kama waliolewa, lakini aliolewa naye, lakini tunakumbuka tu kwamba alikuwa kwenye mahusiano na Nigeria fulani hivi, ambapo mahusiano yao yakaishia tu hewani, hatukujua exactly nini kilikuwa kimetokea. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau hebu weka maoni yako katika comment section hapo chini kama ilivyokuwa kawaida. Tutaendelea kusoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile bwana, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe basi hakikisha unafanya hivyo, yani hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa hapa Trend TV.